Masanja Television.
Mimi naenda na maandiko.
Punguza utani bro, utapigwa vitu hapa vya hatari, shauri yako. Sio kashuka moto hapo ukakubomoa. Wewe leta matani, watu tunazungumza vitu vya
Wenye dhambi ndio walokole, hao ndio walikuwa wenye dhambi, wamemjua Yesu ndio wamekuwa walokole. Na limekuja kuitwa walokole, sio maana walokole.
Lakini kaka nikwambie kitu moja.
Waliookoka sio walokole. Maana walokole ni watu ambao walikuwa hawatupendi, hawawapendi walokole, ndio wanasema wanaopiga kelele hao ni walokole, yani watu ambao wanalialia. Lakini maana ya ulokole sio jina. Ulokole sio jina. Ni mtu aliyeokoka. Sasa wakalichukulia vibaya kwamba walokole.
Yaani ni unachokizungumzia ni sawa na neno Ukristo. Ukristo ulikuja baada ya Kristo. Waliokuwa wanatembea na Kristo walifananishwa wale ni Wakristo, wafuasi wa
Ndio. Na ulokole umekuja baada ya wokovu.
na ndo yani si ndo mlokole sasa anaitwa kwa umoja si kwa wingi ndo anaitwa mlokole.
Ameokoka. Hilo limebadilishwa kwa kutukanwa walokole, lakini maana yake waokovu. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo ukisema kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya walokole, maana yake bado na wewe huamini kwamba walokole waliokolewa na Yesu.
Kwa nini nasema kipindi hiko hawakuja? Kwa sababu bado pia kipindi hiko walikuwepo waliokuwa wameamini kabla ya Prank hiyo itatoka.
Kama
Umeona? Unajua ambacho mimi labda ambacho nataka tukiweke sawa. Unajua tusizame sana. Unajua haya ni maandiko.
ndio tunayatumia.
Inabidi sisi tuyatafakari yawe katika neno.
Na hiyo hayo maandiko ili
Yaliandikwa kwa kipindi fulani na watu tofauti na misemo tofauti.
Na watu tofauti tofauti na misemo tofauti.
Kwa inabidi sisi katika kusoma pale ndo tunatafakari na kuja kulitengeneza neno la Mungu.
kubali kataa.
Sio, umenielewa?
Kubali kataa.
Ndio maana nasemaje kaka?
Kubali kataa. Kubali kataa.
Ishu
Kweli imani huja kwa kusikia. Huja kwa
jamani, kwani Yesu mpaka anasema wengine watakuja watasema mimi nilitoa pepo kwa jina lako, atasema sikukujua. Kwani ni maana yake ni nini?
ndio maana manabii
Si anaamini lakini akitumia hilo jina linaponya.
watu wanatumia vitu. Wewe usifikiri kila mtu anayesema kwa jina la Yesu, jina la Yesu unaweza kulitumia, lakini akawa na mambo ya ajabu, akawa na mambo ya ajabu akafanya
Mimi nimekupa mfano. Mimi hapa nimekupa mfano hai. Mimi nilikuwa nimesoma boarding, watu walikuwa Muislamu anakemea jini si pepo kwa jina la Yesu linatoka.
Kuna baba mmoja kule kwetu.
Lakini hakuamini ya kuwa mlokole. Yaani jina la Yesu kulitumia mtu yoyote linafanya kazi, inategemea na unaamini nini.
Kuna baba mmoja kule kwetu akwendaka kanisani siku moja.
nyie acheni.
Yes, hivi unajua Yesu hakuja kwa walokole.
Sasa ngoja basi ni.
Nisikilize nikwambie.
Hakuja kwa walokole.
Aya,
Alikuja kwa nini? Kwani
Kwa wenye
kwenda kanisani.
Akwenda kanisani siku moja.
dhambi.
walokole ni nini?
Mpagani akakutana naye akamchapa fimbo,
Hakuja
Ulokole ni kumkiri Yesu.
akamtandika bakora, akamwambia leo hujaenda kanisani.
Yaani ukishamkiri ndio unakuwa mlokole.
Na
Maana ya
Kwa hiyo mzee anachokuchanganya ni nini hasa?
mimi sikuelewi.
Shika bro. Kwa bwana, mwisho wa siku imani, ukiamini tu chochote kinafanyika.
hapana.
Mimi nakwambia.
Usithubutu.
Ukiamini kinafanyika. Hapana, mimi siwezi kufa.
Sikiliza.
Ukiamini kinafanyika.
Mimi kuna mkutano unafanyika Tanga kwa mtaalamu mmoja, mganga mmoja mkali sana.
Ukiamini kinafanyika.
Wewe nenda na imani hiyo, twende pale. Wewe na imani yako hiyo, twende pale. Alafu uone nini kinatokea. Nakwambia hivi, ukiona mtu anafanya kitu usichukulie masiala, kuna kitu kimefanyika.
Ngoja,
Sio kwamba eti mtu eti
Lakini unajua sasa,
kuna kiongozi, kuna kitu kimoja tunataka kuuliza swali.
sikiliza, ninapotoa pepo sio kwamba mimi ndio natoa, lakini kuna najua kabisa ninaye mtumikia ni nani na mimi ni nani. Kwa hiyo ukiniambia kwamba tukimbilie kujua majina yameandikwa mbinguni, ndio maana nikamuuliza kwamba wewe utajuaje kwamba jina lako limeandikwa mbinguni?
Tunataka tukuulize swali. Unajua kwanza umesoma neno moja linalosema kwamba, hebu soma lile neno linasemaje kuhusu ufalme wa mbinguni kwamba
Wote sikiliza, linasema hivi, bali utafuteni
utafuteni kwanza
kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hiyo na hayo yote.
haki ya ufalme au haki ya ufalme.
Bali utafuteni kwanza ufalme
msikilize
Nisikilize.
wake na haki yake.
mzee.
Nataka nimfafanulie vizuri jambo.
Nimesha kuelewa. Hivi ufalme wa mbinguni ni nini?
Ufalme mbinguni ni kukaa katika utakatifu, kumtumikia Mungu au kufanya matendo mema. Kwa sababu ufalme wa mbinguni haupo duniani, uko wapi? Ndio maana nasema ufalme wa nani? Wa mbinguni, sio huko hapa. Utafute, utautafutaje? Unaenda kwenye ibada. Ndio maana nikasema hivi, sisi hapa hapa nani ana huzuni?
Ufalme wa mbinguni mimi labda ninavyoelewa maana yake.
Unafunga kwa wiki mara ngapi?
Ufalme maana yake nini ufalme wa mbinguni?
Ufalme wa mbinguni maana yake kwa yani unajua mbinguni pia naweza kusema pia ni kama nchi inajitegemea.
Ufalme wa mbinguni ni nini?
Nisikilize kwanza.
Hebu soma, hebu leta hicho kitabu hapo nisomee hapo nikufungulie ufalme wa mbinguni maana yake nini?
Msicheke.
Ufalme wa mbinguni hata uende kanisani miaka na mikongojo. Ufalme wa mbinguni ni amani, furaha na upendo. Kama hayo una, ufalme wa mbinguni huwezi kupata.
Na kanisani watu wakienda wanatafuta nini?
Hata uende miaka 200 kama una upendo, una amani na furaha, ufalme wa mbinguni utauo. Imeandikwa hapo.
Wapi kitabu gani tu?
Swali linakuja,
Kitabu cha Warumi.
Ngoja.
Wangapi?
ufalme wa mbinguni ni nini?
Subiri.
Warumi, aenda kufungua maandiko.
Ufalme wa mbinguni
Ni nini?
ni maisha, nisikilize, ni maisha ya utakatifu.
Sio kula na kunywa.
Masanja Television.
We do gospel.